Ya mwisho, kurasa ya mwisho, kurasa ya mwisho, kurasa ya mwisho. Hivi kwani umeficha nini? Kurasa ya mwisho, au kuna siri gani?
Nasubiri umalize kula hapa ili uniambie Mina ni nani na Tamara ambao umewatoa sadaka kwa maslahi yako binafsi. Usitake niamini kuwa tunatumia pesa ya moto. Huu utajiri wote, mali zote za humu ndani ni vitu vya dhambi tupu. Na huo ukimya wako sio kiburi, ni babaiko tu. Kitabu nimekisoma.
Nisikilize Anita, sikuwa na jinsi mke wangu. Kiukweli kabisa imeniponza mapenzi.
We vipi? Haujui kuachwa au? Antumbulia macho.
Umeniacha lini mama?
Makubwa. Kwa hiyo kuachwa mpaka upigiwe vigoma ndio ujue kwamba umeachika. Kusoma ujue hata picha uoni.
Tatizo nini wewe mwanamke?
Hivi wiki iliyopita si nimekubaruza wewe? Na kwanza niangalie kwanza vizuri. Hivi mimi nina hadhi ya kuwa na wewe? Mimi sio wa bei rahisi kama unavyofikiria. Sio, unanielewa? Mimi ni wa thamani. Hivi yani jiangalie wewe afu nifananishe na mimi, tunaendana kweli? Sawa eh? Naweza nikakuonea huruma basi. Una hela hata kidogo, lakini huna hela, huna sura, huna chochote hapo ulivyo. Nakusaidia kwa kipi yani? Ha?
Maneno hayo unaongea wewe kweli?
Umeona kuna mtu mwingine hapa?
Vipi mamtu?
Sijui huyu kiumbe sio katokea wapi, simuelewi.
Mzama ndichi kwanza. Vipi bwana? Mbona kaa unakanyaga waya? Watu tushapaka mkongo, tumetulia ndani. Unakuja kuja tusikia, tafuta hela. Alafu ngoja nikwambie kitu. Huruma sio malezi. Usiniwekee sura hiyo ukajua mimi le nitakuchukulia poa kama unafikiri. Sawa? Na alafu kama haujui mwanamke usiyomhudumia muone kama dada yako.
Poa mwanangu.
Poa, change.
Hey, samahani.
Poa, swali. Poa, pamoja sana.
No. Poa. Vipi bro?
Safi kwema.
Kwema baba.
Karibu.
Bana, nina jambo muhimu leo, nina birthday ya mchumba wangu. Naweza nikapata ua la bei ndogo mwanangu?
Maua yapo, kuna 2000 na 2500.
Hali ngumu mwanangu. Hebu hilo la 2000 huwezi kunifanyia buku jelo?
2000 bukujero. Moja.
Moja tu.
Nalipia. Hii hapa.
Ah, asante baba.
Karibu tena.
Shoga yangu makubwa. Ama kweli mjini tafuta pesa, shamba kilimo.
Shoga. Amebaki sura imemshuka. Kama dada ya Mwanza. Karibu nikakaa chini mie.
Makubwa shoga yangu. Kwani.
Kwa hiyo wauni, tugawaneni fursa hizo, maana vazi la umaskini alimpendezi mtu jamani.
Jamani, sikilizeni bwana. Mimi nafikiri na sababu ya kumcheka sana. Labda tu tumpe mchoro upoje. Au mnaonaje?
Unajua ilikuwa lazima nicheke brother. Hiyo kauli ya vazi la umaskini alimpendezi mtu imenikumbusha mbali sana. Nisikilize mboy. Mimi nimesoma vitabu vyote vya dini nikiwa na maana Christian, Islamic, lakini sijawahi kuona sehemu yoyote ya maandiko, si Zaburi wala Taurati, imembashiria tajiri pepo. Sijawahi kuona. Labda kidogo maskini aliweza kuugusa hata mlango wa pepo, lakini sio tajiri. Na maandiko pia yakaongeza kusema ni ngumu sana tajiri kufika katika pepo. Ni rahisi zaidi kupenya katika tundu la sindano, lakini sio kuingia peponi tajiri. Sasa mimi niko njia panda, sijui inkaza, uko tayari?
Yaani sijaelewa hapo. Hii tajiri kubashiriwa, yaani unamaanisha nini?
Dutu, Kodi.
Homeboy. Homeboy. Uko dunia ngapi sasa hivi brother? Amka man. Afu sisi wote ni vijana tulioko hapa brother. Wewe huoni vijana wenzio tunakuja hapa na mandinga. Eh? Bro, utajiri una siri nzito sana. Umeelewa? Kama kijana umechoka na hivyo vitu. Tusikupotezee muda sana. Kama utojali, fuata nyuki ule asali brother. Na ushasema vazi la maskini alimpendezi mtu, si ndio hivyo?
Ndio ndugu yangu.
That's true bro. Sasa sisi tusikupotezee time. Tunaomba hilo vazi pia brother lisikukutane na wewe. Umwambia kwamba muona pepo tajiri.
Yeah.
Sasa brother wewe
Mvue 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 vazi.
ngoja tukuvue ile hapo vazi. Wote tuingie kwenye chama cha mbuga na nyika. Hebu mcheki na yeye hapo afu simu zipate kuita.
Make sure kwa basi.
Shukrani jamani.
Usidelay bro.
Asante.
Tito, karibu. Karibu ulimwengu mpya. Asante. Swala lako la utajiri unaotaka kafara, ziko kafara aina nyingi, lakini kafara bora ni mbili. Kafara ya kwanza, tumia damu yako ya asili, na kafara ya pili, tumia damu ya kupandikiza. Hivyo sasa, kama unahitaji unakubaliana tu kazi yako ufanyiwe, basi kama unakubali, tuko tayari kufanyia kazi yako.
Niko tayari.
Sasa mbuzi yuko tayari?
Yaani hapa kila kitu kiko okay.
Lete.
Tulia basi kwanza mwanangu. Kabla mjaagiza kitu chochote, kuna vitu nataka unisaidie kwanza, kwa sababu pale kuna vitu mimi sijaelewa. Nataka ufafanuzi kutoka kwenu, kwa sababu ninyi mmetangulia. Kwa hiyo kila ambacho naona kinanitatiza inatakiwa nipate kujua kutoka kwenu.
Titus, dini yetu inahitaji uwazi brother, na ndio maana sisi hatuhitaji longolongo. Sasa katika hilo hapo, wewe kitu gani usichokielewa kinachokihitaji ufafanuzi brother?
Ni kweli, unajua kuna vitu mimi sijaelewa pale katika zile kafara. Pale nimeambiwa kuna kafara aina mbili. Kuna kafara ya asili, lakini pia kuna kafara ya kupandikiza. Sasa katika hizi kafara mbili, hii ya asili sijaelewa ni kafara ya aina gani, na hii ya kupandikiza sijaelewa ni kafara gani.
Titus, unapoambiwa kafara ya asili, wewe ni mwanadamu, umezaliwa wewe. Tunamzungumzia hapa baba yako, mama yako.
Kurasa ya mwisho, kurasa ya mwisho, kurasa ya mwisho. Hivi kwani umeficha nini? Kurasa ya